Somee Mathayo tumalize 21:28.
Read for us Matthew 21:28.
Teremke hapo chini.
Lakini mwaonaje? Mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza akasema, mwanangu, leo nenda akafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu akasema, naenda bwana. Asiende. Akamwendea yule wa pili akasema vile vile. Naye akajibu akasema, sitaki.
Endelea.
Baadaye akatubu akaenda. Je, katika hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Wakamwambia, ni yule wa pili. Basi Yesu akawaambia, amini nawaambia, watoza ushuru na makahaba wanatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu.
But what think ye? A certain man had two sons, and he came to the first and said, Son, go work today in my vineyard. He answered and said, I will not. But afterward he repented and went. And he came to the second and said likewise. And he answered and said, I go, sir, and went not. Whether of them twain did the will of his father? They say unto him, The first. Jesus saith unto them, Verily I say unto you, that the publicans and the harlots go into the kingdom of God before you.
Haleluya.
Hallelujah.
Wa kwanza akasema ndio baba, hata usiwe na wasiwasi.
The first one said, I will go.
Wewe enda shughuli zako, mimi shamba nitaenda kulima.
I will go to the farm.
Ameungama huyo.
He had confessed.
Huko ndio kuungama huko.
That's repenting, accepting.
Kuitikia, kukubali. Yaliyohubiriwa ni yangu yote.
Whatever is preached belongs to me.
Ni mimi yule mpingaji.
I am the one who rejects.
Ni yule mimi nisiyependa.
I'm one who doesn't love.
Ni mimi yule nisiyetii.
I'm the one who doesn't respect.
Hiyo haijatosha.
That's not enough.
Haleluya.
Hallelujah.
Pasta yote uliyosema kwamba kuna watu waasi na wasiotii waume zao au wasiopenda wake zao, basi ni mimi, yote ni yangu.
Whatever you said, Pastor, that we have people who are not well and not respecting their husbands and loving their wives, then all that is mine.
Umeungama, haijatosha.
You have repented, it's not enough.
Mungu akuone sasa.
May God see you that
Waondoka kwa yako unakuja kwa la Mungu.
you're leaving what is yours and come to God's will.
Utahesabiwa haki.
You will be counted righteous and obedient.
Utiifu. Haleluya.
Hallelujah.
Na mwingine hata amekwazwa kabisa, hata alipohubiriwa alikwazika kabisa, lakini aende ajute moyoni, si, mbona mimi nimeikataa kweli?
And one has been offended, and once they were preached for, they got offended, and they go and regret in their hearts, why have I not accepted the truth?
Ndio, hata kama kuonywa kule nimesikia kama nimefedheheshwa, lakini si hiyo ndio kweli?
Even though I feel dismayed, isn't that the truth?
Si kweli niko mabayani? Si kweli sitendi haki?
Isn't that the truth? Isn't that I don't do what is righteous?
Na aondoke kwa ubaya atende haki,
And they go out of what is bad and go to the righteousness. They will be saved
ataokolewa kwa jina la Yesu, maana ametii, ametenda mapenzi yake.
because they have done the will of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Huyu mwana wa pili akaokolewa.
The second son was saved.
Alisema, baba, mimi sitaki, sitaenda,
He said, I do not want.
sitaenda.
I will not go.
Lakini huko nyuma akatubu.
But he repented.
So kutubu ni kugeuka, ni kutii,
Repenting is obeying
kutenda lile ulikuwa limekuchukiza, lakini ndio kweli, kugeuka na kulitenda.
and doing whatever you did not like, but it's the truth. It's turning around.
Utabarikiwa,
You will be blessed.
utaokolewa.
You will be saved.
Na hicho ndio Mungu anakitazama duniani leo.
And that's what God is observing on earth.
Ni mwanadamu gani atakayetii la Mungu?
Whoever will obey the word of God.
Twaimba na kucheza na kutii, hata kama malaika haijalishi kitu.
We are singing and dancing, just like angels, but it doesn't matter.
Amen.
Amen.
Unaweza kuimba,
You can sing
ucheze vifaa, ufanye yote, hata kila mmoja ashangae.
and play the instruments and do all things that surprises everyone.
Ni sawa, lakini je, unakutii?
It's okay. But are you obedient?
Mbona waweza kuondoka hapo na uingie guest ufanye ubaya?
You can get out from this and you go to the guest and do what is evil.
Basi sadaka yako hii si kitu, kuimba kwako huku si kitu, sadaka zako hizi si kitu, maana huna utiifu.
This is nothing. Your sacrifice is nothing. Your singing is nothing. Your sacrifice is nothing because you do not have obedience.
Haleluya!
Hallelujah.
Sadaka hizo tuzitoe.
Whatever offerings we give
Tena kitu Mungu anakitazama ni utiifu,
and whatever God looks at is obedience.
kutenda mapenzi.
Do his will.
Ndio Mungu atadhihirika maishani mwako na mwangu na kwa kila mmoja.
And God will manifest himself in your life.
Hata pasipo na baraka pawe na baraka.
You will see blessings wherever there are no blessings.
Pasipo na uzima paingie uzima.
There is no life, there will be life.
Hata pasipo na amani paingie amani.
There is no peace, there will be peace.
Pasipo na furaha paingie furaha.
There will be happiness where there is no happiness.
Haleluya.
Hallelujah.